Naitwa Amani Tango, mimi ni mtumishi wa Mungu. Tumetoka mbali na Steven, mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kwa hiyo ameniomba na leo na mimi niwepo pamoja nanyi tuweze kushiriki ibada hii ya maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wana amani hadi sasa? Basi nisipoteze muda, maana muda wetu ni mdogo sana, lakini naamini ya kwamba unatutosha kwa sababu huwa tunatembea katika muda. Bwana asifiwe. Naomba fungua pamoja nami kitabu kile cha Zaburi mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Tasoma hayo maandiko katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masia wake, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Bwana Yesu na asifiwe. Na tamani wakati tunapokwenda kumomba Mungu, wakati tunapokwenda kuomba, naomba leo tushughulike na hitaji hili ambalo linasema vifungo. Tumejifunza hapa katika maandiko, Biblia inasema mbona mataifa wanafanya ghasia na wafalme wa dunia pia wanaweka mashauri kwa ajili ya Masihi wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inapozungumza mataifa, maana yake inatofautisha taifa la Mungu na taifa la ya kipagani. Sasa unaposikia mataifa, maana mataifa katika Biblia tunazungumzia watu wasiomjua Mungu. Kwa namna nyingine, hao wanaofanya ghasia ni kwamba wale ambao hawamjui Mungu wetu. Sasa wewe uliokoka, jua kwamba umeokoka wewe, na kuna watu bado hawajamjua nani? Mungu. Na hao yamkini labda ni wachawi au waganga au mtu yeyote ambaye ana hila na mipango yako na ndoto zako. Sasa maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba kazi ya kufanya nini? Sasa tuzipasue vifungo vyao. Bwana asifiwe sana. Kusoma mstari wa 3 anasema na tukavipasue vifungo vyao na tuviweke mbali kamba zao pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ulimwengu wa roho una maandalizi. Unaweza kuwa umefungua biashara, unategemea mafanikio. Wakati wewe unategemea mafanikio, ulimwengu wa roho, wachawi wa maeneo yale, waganga wa pale wanasema hautafanikiwa, wanaweka mashauri kwa ajili ya maendeleo yako. Hasa kwa maana hiyo, maandiko yanasema kwamba na tukavipasue vifungo vyao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, jioni ya leo unapoingia mbele za Mungu, unapoomba, jua kwamba unashughulika na hitaji la namna gani, unashughulika na hitaji la namna gani. Pengine unaweza kuona tu ni kawaida. Ndio maana watu siku hizi hawapendi maombi, kwa sababu wanaweza kuona tu ni kawaida. Kumbe ulimwengu wa roho kuna namna, kuna vita, kuna shughuli zinafanyika, kuna watu wanajiandaa kukuharibu, kuna watu wamejipanga, kuna mataifa hawataki ufanikiwe. Unasema ndoa yangu haina amani. Ni kwa nini? Kwa sababu kumbe kuna roho zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Hasa kazi yetu sisi tuliokoka ni kufanyaje? Maandiko yanasema katika mstari ule wa 3, anasema kwamba na tuvipasue vifungo vyao. Bwana asifiwe. Na mtu ukiviharibu vifungo unakuwa huru. Biblia inasema nanyi mtakuwa mmewekwa huru, tena huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mbona mnaongea kinyonge? Ni kwamba mnielewi au mmekubali kufungwa? Kuna watu najua, kuna watu wameshakubali maisha yao waishi tu hivyo basi.
Yaani wameshakubali. Lakini mtu wa Mungu mwenye ndoto na maono hawezi kubali. Huwezi kubali kwamba niishi haya maisha. Lazima uwe na mzigo wa kuomba, lazima uwe na ile hali ya ndani ya kutaka kuomba. Hasa kama umekubali hata kusema amina ni shida. Hata ukisikia point unaona kawaida tu. Ni vifungo pia. Unajua watu kama wasemi amina kwenye ibada wamefungwa. Vifungo, kuna vifungo vya, tukianza kueleza aina za vifungo hapa tutamaliza kesho. Sasa uko hapa, hebu jitahidi kushughulika na vifungo. Unaweza kuwa hapa shetani ameshakufunga kwa namna fulani, ibada zako zinafika mbele za Mungu kwa unyonge sana. Unyonge sana. Alafu maandiko yanasemaje? Mungu apokee kilicho kinyonge. Sasa wewe umekubaliana na adui na unakuwa mnyonge, wewe unakuwa mnyonge kabisa. Ibada zako inaenda haiendi, na kwa sababu haingii chochote kinyonge mbele za nani? Mbona sasa? Kumbe ni aina mbinu, sasa tumia mbinu nyingi sana kuvuruga mipango ya watu. Kuna watu kweli amejitahidi amefika ibadani na humo ibadani naye yuko kwenye vifungo. Ndio maana tunatakiwa tushughulike na vifungo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hana kitu kibaya sana kama kufungwa. Mtu akifungwa anakuwa hana mamlaka, hawezi fanya kazi yake yeye mwenyewe, anatumikia vifungo. Kwa hiyo maandiko yanasema na tukavipasue vifungo vyao. Hebu tusome mstari wa 9 alafu tuombe. Mstari wa 9 mlango wa 2, maandiko yanasema kwamba utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Nani huyu atawavunja? Maana yake sisi Mungu ametupa mamlaka. Mungu ametupa mamlaka ya kushughulika na maadui zetu, mamlaka ya kushughulika na vifungo vyote katika ulimwengu wa roho, vifungo vya dhambi, vifungo vya ukoo, laana na mateso. Mungu ametupa kibali sisi kushughulika nao. Kwa anasema utawaponda kwa fimbo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaponda kwa fimbo ya chuma. Ukisikia fimbo ya chuma, maana yake ni fimbo isiyoweza kuvunjika, ambaye ni Mungu wetu, yaani Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Unanielewa? Haleluya. Yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapotumia mamlaka ya Yesu Kristo, ni mamlaka isiyoweza kuharibiwa na falme zozote vile, hata kama ungekuwa na nguvu kiasi gani, lakini kama wewe unatumia mamlaka ya Yesu Kristo, yaani jina lake tuliopewa, ambayo Biblia inasema kwamba imekirimiwa kuliko majina yote duniani, mbinguni na chini ya dunia. Hakuna jina kama hili. Kwa unaposhughulika na jina hili, unaposhughulika kwa kupitia jina hili, maana yake hakuna chochote kitakachoweza kukushinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna pepo litaamka eti likusumbue. Ukiona mapepo yanasumbua pia, angalia umekaaje na Mungu. Angalia umekaaje, kwa sababu tumepewa uwezo kupitia jina hili, kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi tukimwamini yeye automatic tunafanyika kuwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Sasa ukiwa wana wa Mungu, Biblia ndio inasema kwamba ninyi ndini miungu midogo. Kuna mamlaka kanaingia ndani mwako. Unajua kuna mtu anaogopa pepo, eh? Anaogopa pepo. Au kuna mtu anakimbia pale, kuna mchawi, siwezi kufanya biashara. Pale kuna vitu vinafanyika siwezi fungua. Yaani wewe mtu uliookoka una mamlaka alafu huwezi fanya biashara pale. Wewe utakuwa ukae uweke biashara pale alafu udumishe jina la Mungu wako. Simamisha jina la Mungu juu, utashangaa wachawi wanakukimbia. Bwana asifiwe. Unashangaa utasikia huyo mwacheni. Mwacheni. Wanapiga hawakuwezi. Kwa sababu uko ndani ya nani?
Ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba mstari wa 9 anasema utawaponda. Mungu anaeleza sasa, utawaponda kwa fimbo ya chuma, tena utawapiga kama mfinyanzi anavyo. Tunajua wale ambao wanatengenezaga hivi kule vijijini ndio tunajua vyungu ni nini, si ndio? Watengeneza, kuna udongo unaweka kwenye gunia, kwenye mfuko, alafu unaanza kutandikwa mpaka unalainika, si ndio? Mzee Jacob nafikiri unaelewa zaidi hasa. Alafu unafaa kutengenezwa kuwa sasa kile kipigo sasa ndio Mungu anazungumza vile mtu anapokuwa na mamlaka juu huo udongo anapiga mpaka udongo unalainika. Bwana asifiwe sana. Naomba jioni ya leo jivike nguvu, usijione wewe wa kawaida kwenye maombi haya, usijione wa kawaida. Anza yamkini kuna vifungo kwenye maisha yako, yamkini kuna vifungo, aidha magonjwa, aidha uchumi au ndoa, viko vifungo, viko vifungo. Hebu jioni ya leo natamani watumishi wa Mungu tusimame, tushughulike na hivyo vifungo, vifungo vikatike, tusisumbuliwe tena na aina fulani za vifungo, laana na mateso. Tusikubali kila siku tunanyenyekea tu chini, hapana. Tuwe tunashughulika na hivyo vifungo vikatuachie katika jina la Yesu Kristo. Basi naomba tusimame tukaingie kwenye maombi yetu. Unajijua mwenyewe, unajua unapita wapi, unapitia wapi, unajua uko kwenye hali gani sasa hivi, lakini yupo Mungu mwenye uwezo, yupo Mungu mwenye mamlaka, yupo Mungu mwenye nguvu, yupo Mungu mponaji. Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, yupo Mungu anayejua moyo wako, anayejua tumbo lako kuliko hata wewe. Yamkini kuna kansa, yamkini kuna roho ya mauti na kuandaa. Yupo Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako wakati huu, ninaomba unitakase, ninaomba unisamehe, ninahitaji neema yako, ninaomba unitakase kwa sababu mimi ni mwanadamu, yamkini kuna maeneo sijafaa mbele zako, lakini majira haya na wakati huu nimesogea mbele zako ili unitakase, ili uniponye, ili unihurumie, ujaze moyo wangu, nijaze e Bwana kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa ninahitaji kujazwa, ninahitaji kujazwa, ninahitaji kujazwa. Kuanzia sasa natamani uwepo wako, natamani kibali chako, nataka e Bwana univike nguvu ili niweze kushindana na hao maadui zangu. Kuanzia sasa e Bwana, uwe pamoja nami katika vita hii, katika masaa haya, kwa majira haya. Ninakuomba Bwana Yesu, shughulika na maisha yangu, shughulika na maisha yangu, shughulika na maisha yangu, shughulika na uchumi wangu, shughulika na afya yangu, shughulika na roho yangu. Kuanzia sasa e Bwana, na kukubali uingie kwangu sasa, ili Bwana ukapate kunihudumia. Nami niko tayari sasa kukupokea wewe, kukaa na wewe. Natamani uwepo wako, natamani uzuri wako, natamani faida yako, natamani uponaji wako. Jioni ya leo Bwana, usiniache Bwana wangu, usiniache Yesu, usiniache Bwana katika hali ya kuishiwa, katika hali ya ukame. Ninahitaji mafuta yako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji uwepo wako, maana maadui wengi wanaonizunguka ni wengi, wanaonitaka
Ni wako, lakini nimekukimbilia. Ee Bwana Yesu, usiniache, usiniache napokwenda kushughulika na vifungo hivi kwenye maisha yangu. Ninakuomba Yesu, ninakuomba Yesu, uwe silaha yangu, uwe silaha yangu. Ninakuomba Yesu, uwe silaha yangu, ninakuomba Yesu, uwe silaha yangu katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi sasa, hebu shindana na roho zote za kuzimu, shindana na vita ambavyo vimeandaliwa. Wako wachawi, waganga wa kienyeji, viko vitu vimezikwa chini kwa ajili yako, lakini wamechukua majina yako, lakini wamechukua jina zako wakapeleka ili wewe kusema kwako. Nasema kwa jina la Yesu, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu, hawatafanikiwa. Roho za mauti hazitafanikiwa, anza kukemea hizo roho, usikubali majira haya, anza kushughulika wakati wa kubalika roho. Mungu amekupa wakati wao, hebu shughulika na maadui zako, hebu shughulika na roho za masikini, hebu shughulika na roho za magonjwa katika jina la Yesu. Kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba nikaona farasi wa rangi ya kijivu aliyepanda juu yake anaitwa Mauti, katika jina la Yesu. Kuna watu wanatembea, kuna watu wamezingirwa na mauti. Jioni ya leo tunakwenda kufunga hivyo vifungo vya mauti. Anza kufunga kwa jina la Yesu, anza kufunga kwa jina la Yesu, anza kufunga kwa jina la Yesu. Vifungo vya mauti, vifungo vya mauti, usikubali tumika na hivyo vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia wewe pepo, achia wewe shetani, achia mahali hapa, achia huduma yangu, achia maisha yangu, achia huduma ya kule, achia afya yake kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Washa moto, washa moto, Roho Mtakatifu, washa moto, washa moto. Usikubali kuonewa, usikubali kufungwa, usikubali kufungwa. Maombi yako yapite, maombi yako yafanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa kufungwa kwenye biashara yako, kataa kufungwa kwenye afya yako. Watu wengine wamefungwa kwenye magonjwa, wameishi miaka mirefu hawajapata matibabu. Jioni ya leo natangaza, yupo Yesu Kristo anayeponya afya za watu, yupo Yesu Kristo, yupo Yesu Kristo. Fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa wewe ugonjwa wa roho katika jina la Yesu Kristo. Yuko vita inayopigwa na ulimwengu wa roho. Nasema katika jina la Yesu, inapanda katika ulimwengu wa roho. Inaona kuna watu waliofungwa, watu waliofungwa na shetani, wengine ni roho za kulete. Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, vitu vya asili vya kuharibu, kueleze kwa wazazi, kueleze kwenye ukoo, kwa jina la Yesu, laana iliyofukiwa kwenye familia, kwa jina la Yesu, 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 toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka shetani, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia roho yake kwa jina la Yesu. Piga ufalme, piga giza, piga giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyosimama ya kusema yeye wafalme wa dunia hii, ndio mnaoshauriana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, mnaoshauriana kwa ajili ya maisha yetu, mnaoshauriana kwa ajili ya roho zetu, hautafanikiwa, hautafanikiwa, hakuna kufanikiwa. Tunafunga na mafanikio yako, iko mamlaka ya uweza katika ulimwengu wa roho, iko mamlaka ya uweza katika jina la Yesu. Ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa. Wewe unayeumwa, ufunguliwe sasa katika jina la Yesu. Unayepata hasara kwenye Biashara kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Ewe shetani, achia sasa, achia sasa. Ewe shetani, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Mapepo majini, laana na mateso, nguvu zozote za giza iliyotumwa kwa siri kwenye maisha ya wanadamu hawa, kwenye mipango yao, kwa jina la Yesu, anguka shetani, kwa jina la Yesu, anguka shetani, kwa jina la Yesu, achia mishipa yake, achia afya yake, wewe mshika tumbo, wewe mshika kifua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia shetani kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama uko hapa unahitaji maombi, naomba kimbia hapa mbele. Nataka unaona kuna namna umefungwa, hauko katika hali yako ya zamani, unaona kuna vifungo, naomba kuingia hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo.